Hamna binadamu aliumia wala alijeruhika kutokana na kwamba umetokea mchana. Labda ungetokea usiku tungeweza kuzungumza mambo mengine, lakini kwa kuwa umetokea mchana hakuna madhara yote kwa binadamu ambayo yametokea. Na tumesema kwamba moto huu ulikuwa umeanza kwa maeneo ya mbele, lakini maeneo ukawa na ambako ni maeneo ya nyumba, na kutokana na msongamano wa nyumba za hapa unaona zimeshikana na nyumba za wananchi pia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kudhibiti moto huu usisambae kwenye nyumba za wananchi kwanza, alafu turudi kupambana na eneo ambalo sasa linaungua, na ndicho tulichokifanya na ndivyo ambavyo tumeudhibiti moto huu, na mpaka sasa hivi hali iko shwari kama tunavyoiona.
Katika eneo hili pengine eneo gani ambalo limesalia hasa limepona ambalo halijashikwa na moto?
Maeneo yako mengi, kuanzia eneo la ukumbi, maeneo haya ya lounge yote yako salama. Eneo la mbele tu hili la wanasema ni supermarket na vibanda banda hivi vingine ndio vimeungua. Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, hasa watu kuingilia shughuli ambazo mnazifanya. Wengine wanataka ufanye kama wanavyotaka. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tuna utaratibu kuwaondoa watu kwanza kwenye eneo la kazi ni changamoto kubwa. Kwa sababu kama hata hivi unavyoona mimi nazungumza na nyinyi, lakini watu wako wengi wanakuzingira, wanataka kujua kwamba nini kinaendelea. Ni kwamba watu wakae mbali tu. Sisi tunachoomba ni watu kukaa mbali ili tufanye kazi kwa ustaarabu, tufanye kazi kwa weledi, tuweze kudhibiti vile kuokoa yale madhara ambayo yangeweza kutokana na moto huu. Kwanza kabla hatujatoka kituoni tunatoa taarifa kwa TANESCO. Kabla hatujatoka tunatoa taarifa kwa TANESCO na tunawajulisha kada zote. Wenzetu polisi tunawajulisha, TANESCO tunawajulisha, na nani. Ni changamoto za barabarani, huenda ndio maana wanakuwa wanachelewa kufika kwenye maeneo kama haya. Sisi jeshi la zimamoto ni kuambia kwamba wananchi tuache kukimbilia matukio ambayo yanahatarisha uhai wetu. Wako ambao wanakuja kwa ajili ya kuona, kuchukua vitu, kujipatia vitu, riziki, na kuna wengine ambao wanakuja kwa ajili ya kuona, kuangalia tu, kushuhudia kwamba eneo hili limeungua. Ni kweli kwamba eneo hili ni eneo nyeti, ni eneo ambalo lilikuwa limeajiri watu wengi na ni eneo ambalo lina hamsha kubwa katika eneo hili la Sinza. Kwa hiyo kwa haraka niseme tu kwamba wananchi tuache kukimbilia matukio kama haya, tukae mbali, tuache watu wahusika wanaotakiwa kufanya, na wale ambao tunasaidia, kuna ambao kweli wanatoa support ya kutusaidia hapa na pale, lakini tuchukue tahadhari kwa sababu ni vitu vya msingi kwamba moto huu ukifanya vibaya tu kidogo unaweza ukakuathiri, ukasababisha athari katika maisha yako. Kwa hiyo tunawataka tu wakae mbali, wale ambao hawahusiki kabisa basi tukae mbali, tuachie wahusika tufanye kazi ili tuweze kudhibiti moto pale ambapo unatokea.